Na mtazamaji, tukizidi kutafakari hayo, mpango wa ufadhili wa gavana wa kaunti ya Vihiga ni mpango ambao ulianzishwa na utawala wa gavana wa kaunti hiyo Wilberforce Otichilo ili kusaidia wanafunzi mahiri wenye mahitaji maalum. Nampisha Janet Okumu na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Mpango huo ambao ni mwaka wa tano wa utekelezaji, leo umeanza mpango wa siku 3 wa ushauri kwa walengwa.
2, 3.
Mpango wa ushauri ni sehemu muhimu wa mpango wa ufadhili wa masomo ili kuwapa walengwa ujuzi wa maisha ili kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika maisha na masomo yao.
Sasa tumewaandalia hii warsha hawa watoto walio katika program yenye tunaita Governor Scholarship Program ili tuweze kuwaongelesha. Tunaelewa ya kwamba ni muhimu ndio watoto waweze kufanya vyema katika mambo ya masomo, lakini mtoto anafaa awe na ile inaitwa holistic development. Hata ingawa ni mzuri darasani, anafaa pia aweze kupata mafunzo, apate watu wa kumshika mkono na kutembea naye ili aweze kupata mafunzo ya kumsaidia kuwa na nidhamu na kuwa na tabia njema. Sasa holistic development tunasema ya kwamba ni muhimu mtoto awe physically fit.
Katika mada yake, elimu ya sese, Mheshimiwa Dr. Ruth Agesa alisisitiza juu ya hitaji la kudumisha nidhamu ya hali ya juu shuleni na nyumbani.
What they need to say at the right time and at the right place. Tulijifunza hiyo as one of the objectives, discovering what to say and what not to say, and what to say at a particular place and what not to say at another place.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Janet Okumu.